Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na golikipa namba moja wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, raia wa Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea golikipa ambaye kwa sasa ameweza kujizolea umaarufu mkubwa katika nchi ya Tanzania, bara la Afrika, bila kusahau ulimwengu mzima, kutokana na jinsi anavyosimama akiwa langoni. Watu wengi wameweza kumpa jina la Air Manula. Tunafahamu Air Manula ni moja ya majina ambayo kwa sasa golikipa huyu anafahamika. Aishi Salum Manula akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Simba, tunaona kwa sasa nyota yake imeweza kung'aa sana sana, kupelekea paka msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara kumtaja kama moja ya wachezaji bora kwa sasa katika ligi kuu Tanzania bara. Tokea msimu huu umeanza, tumeona amekuwa na kiwango kizuri. Ngoja tukufahamishe kidogo. Fahamu Aishi Salum Manula ni moja ya wachezaji ambao kwa sasa wanakiongoza kikosi cha Simba Sports Club kinachoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine Aishi Salum Manula tokea dakie Simba Sports Club mpaka muda huu tunavyoongea hajaruhusu goli lolote lile katika michezo mitatu aliyocheza kati ya minne. Nafahamu aliweza kukutana na timu ngumu, aliweza kukutana na Al Ahly akaweza kusevu michomo ya hatari hatari. Ameweza kukutana na Al Merrikh mchezo mmoja, bila kusahau ameweza kukutana na AS Vita, lakini safu za ushambuliaji zilishindwa kutikisa nyavu za Aishi Salum Manula kutokana na kiwango ambacho amekionyesha vile vile katika timu ya taifa ya Tanzania, ambapo tuweza kushuhudia Aishi Salum Manula aliweza kudaka michezo miwili ya kutafuta tiketi ile ya kwenda kufuzu kucheza AFCON, ambapo aliweza kudaka mchezo wa kwanza dhidi ya Equatorial Guinea, ambapo Stars waliweza kupoteza kwa bao 1-0. Basi aliweza kuonyesha kiwango safi, lakini mchezo ambao ulifanyika katika dimba la Mkapa dhidi ya Libya, Aishi Salum Manula vile vile aliweza kuonyesha kiwango safi kupelekewa kutajwa man of the match katika average ya 10, yani katika wastani wa 10 basi aliweza kupata 8.6. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Aishi Salum Manula kwa sasa amekuwa ni tishio akisimama langoni. Sasa fahamu, baada ya Aishi Salum Manula kuonyesha kiwango safi, tunaona vilabu vingi vimeweza kuvutiwa na kiwango chake. Moja ya vilabu ambavyo kwa sasa vimetaja dau la kumtoa katika klabu ya soka Simba ni baada ya kocha wa klabu ya Al Merrikh ya nchini Sudani Lee Clark kuvutiwa na uwezo wa mlinda mlango wa klabu ya soka Simba Aishi Manula raia. Fahamu kwamba rais wa klabu hiyo Adam Sudak ameweza kutoa ofa ya dola 100,000. Hizi ukizipeleka katika hela ya Kitanzania ni zaidi ya shilingi milioni 230. Na Manula kama akifanikiwa kujiunga na klabu ya Al Merrikh basi atakuwa anavuna mshahara wa dola 8,000 kwa mwezi, ambapo dola hizi ni zaidi ya shilingi milioni 18 kwa mwezi ambazo atakuwa akilipwa katika klabu ya soka ya Al Merrikh ya nchini Sudani. Sasa fahamu, baada ya taarifa hizo kusambaa sana, klabu ya soka ya Simba kwa upande wao imeweza kutoa maneno kuhusiana Manula kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia bado ana mkataba na Simba. Ameweza kubakiza mkataba wa mwaka mmoja, mkataba wake unamalizika mwezi Juni mwaka 2022. Kwa hiyo Simba ndio ana mamlaka ya kumuuza kwa sasa na sio Aishi Salum Manula yeye mwenyewe. Unaambiwa klabu ya Simba imesema kuwa haijapokea ofa hiyo, ila wamedai kuwa dau la Manula kwa sasa si chini ya dola 500,000, ambapo hela hizi ukizipeleka katika hela ya Kitanzania ni zaidi ya bilioni 1.1 za Kitanzania. Kwa hiyo tunaona timu ambayo itamhitaji Aishi Salum Manula basi wanahitaji, kama timu itamhitaji Aishi Salum Manula na itahitaji huduma ya Aishi Salum Manula basi wanahitaji kutoa dola 500,000, ambapo hela hizi ni zaidi ya shilingi bilioni 1.1 za Kitanzania. Kwa hiyo kwa upande wa Al Merrikh ya nchini Sudani basi watashindwa kumsajili kutokana na dau hili, labda rais wao wa klabu Adam Sudako aweze kuongeza hela ambayo Simba wanahitaji. Fahamu Aishi Salum Manula aliweza kujiunga na Simba Sports Club akitokea Azam Football Club. Fahamu Aishi Manula tokea ajiunge na Simba Sports Club, ambapo safari yake ya kucheza mpira ilianzia katika klabu ya Azam mwaka 2012. Aliweza kujiunga na Simba Sports Club Agosti 9, 2017 akitokea Azam, na baada ya hapo tukaona akiwa katika klabu ya soka ya Simba basi akaweza kujizolea umaarufu mkubwa, na mpaka sasa tunavyoongea ndiye golikipa namba 1 katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini ujio wa kocha wa magolikipa wa klabu ya soka Simba Milton Nioevo, raia wa Brazili, umeweza kuwaongezea wachezaji wa Simba hususan magolikipa kujiamini zaidi. Tunamwangalia Aishi Salum Manula kwa sasa anafundishwa na Milton Nioevo, kocha wa magolikipa, ambapo kocha huyu tunaona ana uzoefu mkubwa na magolikipa wengine ashaye kuwafundisha wakubwa duniani. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Milton Nioevo ameweza kuwaongezea skills magolikipa wa Simba Sports Club. Hata ukimwangalia Beno Kakolanya kwa sasa akisimama langoni anatulia vizuri. Kwa hiyo huenda kocha huyu akawa ni moja ya makocha ambao wamepelekea kukua kwa kiwango cha Aishi Salum Manula. Kwa sasa Aishi Salum Manula umekuwa ni wimbo katika klabu ya soka Simba, bila kusahau kwa sasa Aishi Salum Manula ameweza kupasua katika anga za kimataifa kupelekea mpaka baadhi ya vilabu vikubwa kuhitaji sahihi ya mchezaji huyu ambaye kwa sasa amebakiza mkataba mmoja na Simba Sports Club. Lakini uongozi wa Simba umeweza kuthibitisha kwamba kama kuna klabu ambayo inamtaka Aishi Salum Manula basi watoe kiasi cha shilingi dola 500,000, ambapo hela hizi za Kimarekani ukipeleka katika hela za Kitanzania basi ni bilioni zaidi ya bilioni 1.1 fedha za Kitanzania ambazo zitamng'oa Aishi Salum Manula na sio dola 100,000 kama klabu ya Al Merrikh inavyotaka kutoa, kwa sababu ukiangalia uwezo wa golikipa huyu ni mkubwa sana, na sasa anatajwa ni miongoni mwa golikipa bora Afrika. Ukiangalia katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ukiacha kikosi cha Wydad Casablanca ambacho hakijaruhusu goli, basi kwa upande mwingine Simba na wao hawajaruhusu goli. Kwa hiyo kwa upande wa ulinzi wa golini ambapo ulinzi huu unaongozwa na golikipa Aishi Salum Manula uko vizuri. Kwa hiyo ndiyo maana Simba wameweza kulitaja dau hilo kubwa, na akiamini kwamba mpira ni biashara. Kwa hiyo kama kuna timu yoyote ambayo inamhitaji Aishi Salum Manula basi wapite mbele waweze kuongea. Lakini kupitia kwa msemaji wa klabu ya soka Simba Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kuzungumzia kiwango cha Aishi Salum Manula. Kwa upande wake tuliweza kushuhudia baada ya mchezo wa Tanzania dhidi ya Libya kumalizika, Aishi kupitia kwa Manara aliweza kumsifia sana Aishi Manula kwa kiwango ambacho ameweza kukionyesha katika mchezo huo. Tunanukuu maneno ya Manara ambayo aliweza kuyasema kuhusiana na Aishi Salum Manula. Kwa upande wake amesema hivi: guys, huyu kipa kwa sasa yupo katika kiwango bora sana, na ndiyo maana si ajabu klabu kubwa Afrika kumzungumzia. Niliwahi kumwambia mara kadhaa wakati ule Simba au timu ya taifa ikifungwa na yeye kuwa bangusilo wa kulaumiwa kwamba wewe ni kipa bora mno, ila kinachokuponza ni huo muonekano wako tu, kozi makosa yako ni ujini kwa makipa wote duniani. Leo Aishi yupo katika top, na licha ya kudaka sana pia unafanya save za hatari ikiwa kwa Simba au kwa Stars. Kwangu mimi Aishi Manula ndiyo MVP, most valuable player, yani mchezaji bora kwa sasa wa msimu huu. Sofa muhimu kamati ya hapo hapo, soon utaimbwa Afrika nzima. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara kwa upande wake akiongelea kiwango cha Aishi Salum Manula. Sasa kwa sasa Simba wameweza kumaliza utata na kusema kwamba kama kuna klabu inamtaka Aishi Salum Manula waje wakae mezani na watoe kiasi cha shilingi bilioni 1.1 fedha za Kitanzania ama dola 500,000 za Kimarekani. Dondosha maoni yako kwa upande wako wewe, unamkubali Aishi Salum Manula kwa asilimia ngapi? Na je, aondoke kikosi cha Simba ama Simba waendelee kumtunza kwa sababu ni moja ya magolikipa ambao kwa sasa wapo katika kikosi bora na anafanya vizuri? Dondosha maoni yako, asante, bye bye.